Nasema hivi, aliyeunguza ile studio ndiye ambaye atakayesababisha tena irudi kuwa studio kama.
Yo, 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 it's your boy Bama Bango, a boy from Aratown. Naam, leo tukiwa ndani ya Chris TV kama kawaida na tupo na mgeni wetu rasmi ambaye alikuwepo huko jela na kila mmoja na imani anamfahamu ni Brother Detama Hussein. Karibu sana ndani ya Chris TV.
Yes, nishakaribia bro. Asanteni sana.
Naam, uhuru na amani na salamu kwa ajili yako.
Asante sana Chris TV plus 257.
Ya, unajisikiaje siku ya leo kuwa ndani ya Chris TV kwa muda mrefu ambao ulikuwepo hapa, lakini ilifikia muda tena mrefu pia haukuwepo hapa ndani ya Chris TV?
Yes, kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi ambaye amenikutanisha tena na nyinyi kama watangazaji wa Chris TV. Lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu nikutanisha na uongozi mzima, kwa sababu napokuwa niko na wewe nawakilisha uongozi wa Chris TV. Kikweli I'm happy. Namshukuru Mungu sana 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 kuwa katika mji ambao ulionilea, mji wa Rumonge. Yes, nashukuru sana.
Naam, sisi kama watangazaji hapa tuna maswali mengi sana ya kuuliza kuhusiana na changamoto ambazo umekutana nazo huko. Anyway, unaweza ukatupa kwanza information ya maisha yako kabla ya kwenda jela. Ulikuwa na mpango upi? Na ulipofika jela ni changamoto zipi ambazo umekutana nazo kule?
Naam. Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kuniuliza swali nzuri kama hilo, kwa sababu linaweza likatoa ufafanuzi kidogo kwa watu na wakaelewa zaidi, lakini pia nitaomba samahani kwako wewe kama mtangazaji, kwa sababu kuna swali utakuwa unauliza fupi, lakini natamani kulijibu kiurefu zaidi ili lieleweke. Ya, kabla mimi sijaenda jela nilikuwa naishi maisha poa, na siwezi kujigamba au kujisifu kuwa nilikuwa naishi poa na watu. Mungu ndo anajua. Lakini nilikuwa na mipango mingi sana ya kufanya, na nadhani hata baadhi ya mipango yangu nilitangazia hata kwenye Chris TV, na baadhi ya watu ambao walikuwa karibu na mimi walikuwa wanafahamu kile kitu ambacho ninafikiria kufanya, lakini wanasema hivi kwa Kifaransa, l'homme propose Dieu dispose. Tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka 2024 ilikatisha tamaa au ilikatisha ndoto zangu kwa kile ambacho nilichokuwa nataka kukitekeleza, kwa sababu ndio ilikuwa tarehe ambayo kabisa yani natoka Rumonge kwenda na sikurudi mpaka vile ambavyo nimerudi. So safari yetu ilikuwa ndefu sana. Labda kama utaniruhusu niizungumzie, kwa sababu safari yetu kutoka Rumonge kwenda mpaka Bujumbura, kwenye masikio yangu navyosikia, naona kama watu ni baadhi watu ni wagonjwa. Na inabidi tusaidiane, kwa sababu kuna mtu anaweza kaa alipotoshwa hiki, akisikia hichi anasema subhanallah, kumbe niliwahi kuongopa, kumbe niliwahi kuongopewa. Lakini hatulazimishani, kwa sababu sio mbaya mimi nikizungumziwa vibaya, kwa sababu hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazungumziwa vibaya mpaka leo, ina ushahidi upo. Naam.
Naam, so mimi nafikiri kwamba hadi kukuita hapa kulikuwa na sababu za msingi.
Naam.
Kwa swali na majibu ambayo utakayojibu wewe ni nafasi kwako wewe, ili watu wajue labda ni vipi Detama anazungumzia nini kuhusiana na maswala ambayo nimekuambia.
Naam. Acha nikusaidize kitu. Nimekwambia tarehe haiwezi kufutika.
Naam.
Ilikuwa asubuhi kama mida hii, kama mida kama hii. Lakini hapana, ilikuwa mida kama ya saa 4:30 saa 5. Nimekuja kuamshwa kitandani mimi na Fabitozi. Fabitozi alikuja kuniamsha siku alikuwa na shoot video uwanja wa mpira. Akaja pale nyumbani barabara ya 5 jirani na msikiti pale, akaniamsha, brother, wamemfunga OG. Wamemchukua pale ku studio, wamempeleka kwa polisi. Sasa hatujui kitu gani alichokifanya, lakini tumeona tuje tukuambie. Mimi niliamka nikafika pale polisi. Bro, nilipofika pale polisi, kama kawaida unavyojua mimi nilivyokuwa naishi na viongozi wa njanya zote. Sio kwa kutaka eti labda mimi niwe maarufu, lakini hii kitu kipo na Mungu ndo akinitia emo. Mimi hata ukiniambia wale watoto walala nje, mimi tunaendana. Viongozi tunaendana, watu wa kawaida tunaendana, vijana wenzangu tunaendana. Lakini sio lazima watu wote wawe wako. So nilipofika pale polisi, pale alikuwa Gerard polisi, unamjua OPG. Akawepo na Didas. Kama kawaida nikawapa 5 pale, brother vipi? Dogo amefanya nini? Hapo ndo kitimtimu kilianza, eti sio dogo tu, na wewe pia unatafuta, kwa sababu kuna karatasi zimetoka Bujumbura hapa zinakuja kuwatafuta.
Unahusika.
Sema karatasi.
Ya, kuna mandazi zimekuja hapo. Kulikuwa wazee wawili ambao inasemekana ni wa OPG wa PJP. So wale wazee, hii ni safari nataka nizungumzie kiwazi na kiupana zaidi ili watu waelewe. Wale wazee wawili walikuwa ni wasivile. Hao watu wawili walikuwa ni wa OPG wa PJP. Umoja sitomtoka hata mtokaga mwakili ambaye ndio alikuwa promoter, manake charge na kutoji sisi, alikuwa anaitwa OPG Antoine. Ya baadaye kidogo alikuja kuwa jamaa kuna naniomba excuse, oh, unaona pole bwana mdogo, tuko mkazi vya hivyo. So namshukuru kwa vile alivyotutreat kwa sababu alitushika kama wadogo zake. So ule Gerard akatuambia bwana, inabidi hao jamaa ndio muwasikilizie. Anyway, nilifanya harakati harakati fulani pale ambazo nikiziongezea kiurefu zitakuwa ndefu kwa sababu sijajua nini natafutiwa. Harakati za simu nini, lakini kafikia hatua tukaambiwa tunatafutiwa nini. Na kile kitu ambacho tunatafutiwa hichi ndio kitakuwa exclusive kwa yule ambaye anaweza kalipata zambi kwa ajili yetu, akiri na atake radhi. Brother, sisi tuliambiwa hivi, tunakutafuteni kwa sababu kuna simu ambayo iliwahi kuwapigieni na tunataka kujua mwenye anatumia hiyo simu.
Yeah.
Huu ndio ukweli halisi bro. Hakukukawia, walichukua simu yangu na simu ya OG wakati zile namba nazijua kichwani. Waliandika zinaanza na 65, wakaandika msimu yangu hazikupanda, wakaandika msimu ya dogo OG hazikupanda, lakini baada ya hapo wakaturudishia simu. Walitoka nje kama walivyo wale wazee wawili wa kisivili na wale wa OPG wawili pale nje, wakanongonezana, ila hatupati picha. Waliponongonezana wakarudi wakasema, bwana, mumavu za matohoza tutegezwa kubajana Bujumbura. Akasema maana hivi tunafungwa. Nakumbuka kuna washikaji walikuwa pale, kina Ido, kina Bibu, Madame, mke wa Gingi walikuwa pale. So ilibidi mimi ni focus nijue tunaenda kwa nini, tulifanya nini. Hapo ndo tulipigwa sasa neno ambalo kila mtu anatakiwa kwa akili zake, kwa dini yake, kama aliwahi kuongopewa, kama aliwahi kukosea, amtake Mungu msamaha. Si tuliambiwa hivi, kuna engineer wa Regideso anaitwa Rubati Jean Claude, aliwahi kufariki nyumbani kwake Mtanga Noro Giosha. Sasa simu yake inatembea, kuna watu wanaitumia, na kutokana na gisi simu yake ishatembea muda mrefu, tuko matoza ya kujua hii namba yao, hii simu yake inaweza ikawa ishawahi kuwapigia simu. Kwa hiyo tunataka tujue mwenye anamiliki ile simu. Kaka, kama tungetajaga ni mabango angekutafutaga wewe. Lakini kwa sababu swali hilo tuliliulizwa kulishapitwa yani miezi 2-3 kama sisahau ishapita nyuma.
Nyumbani huko.
Ya. Kaambia bwana, kiukweli ni ngumu kufahamu hiyo namba ilitupigia ni namba gani. Akasema mwezi hata kukumbuka, jitahidi basi hata mkumbuke. Tukamwambia hatuwezi hata kukumbuka. Kwa sababu ingelikuwa ni namba ya mshikaji au ni namba ya mtu tunajuana ingepanda, lakini kwa sababu kazi yetu sisi, namba zetu za simu ziko pale juu. Namba yangu ya leo, namba ya mdogo wangu Limited. Kwenye masinema nadhani unafahamu, kwenye miziki zile publication tunatiaga pale Super Diamond Studio, Shepeti Bazare, nimero ya telefoni kulikuwa natumia nimero yangu ya leo, nimero ya mdogo wangu ya Limited.
Yale makasha yale ya.
Kwa hiyo sisi tunapigiwa simu na watu wengi, hatuwezi kujua huyo mtu aliwahi kutupigia simu. Tukaambiwa hivi, mumbamvu za matohoza tugezwa kubajana Bujumbura, kuko arana abandi tuzokurikirana amakuru yabo kugira tumenye ninde ariko arakoresha iyi telefone.
Hapo hayo matoza yalikuwa yapo hapa Rumonge.
Yes sir. Hayo ni mazungumzo tunafanyia hapo.
Ya.
Ya, baada ya kuonekana kwa kwamba decision il faut twende Bujumbura. Nisikufichi bro. Wale watu walikuwa wana gari. Hizi habari kuna habari zingine nasikia pick up ilikuja ku studio ikawakamata ikawafunga komande bro. Hatujawahi kupiga komande.
Ya, hizo zilisemekana sana hapa Rumonge.
Ya, lakini hatupo hapo kwa sababu ya kutaka tuwaridhishe watu. Kuna baadhi ya watu waliingia makosa ambayo wanatakiwa wamombe Mungu msamaha, sio mimi. Mimi nishamaliza, mimi na Mungu tunajua tuko vipi. Na wewe jua wewe na Mungu mtakuwa vipi. Kama utazidi kupata dhambi utajijua. So mimi nakupa exclusive.
Ya.
Walikuwa wana gari. Mtu wa kwanza kabisa mimi kumpigia simu juu wale wazee wanataka gari ya kukodi ilikuwa ni Abu Mafegi.
Wewe mwenyewe ndio ulichukua simu yako.
Ilikuwa ni Alichuchu.
Wewe ndio ulichukua simu yako ukapiga simu.
Mimi ndo nachukua simu nampigia Alichuchu. Eh bana, vipi kuna watu wanataka kukodi gari hapa? Alichuchu akaniambia brother, niko Bujumbura. Nikampigia Ali Mwarabu.
Abu Mwarabu.
Abu Mwarabu, I'm sorry.
Ya.
So nikampigia Mwarabu, bwana dogo, kuna watu wanataka kukodi gari yao, jamaa walikuwa wananisaidia sana vitu vya kunichukulia vitu vyangu, mwananani animation, wananisaidia sometimes kunipa lift ya kuleta vitu vyangu ofisini. So nilipompigia nani Abu Mwarabu, naye akanambia brother, mimi niko ku parking nimetonda. Kwa hiyo watafute wengine gari. Walichukua majukumu ya kwenda ku parking, wakakodi gari. Walipokodi gari Probox, wakaja tukapanda. Alhamdulillah, namshukuru kiongozi wa Rumonge komiseri, kitu ambacho alichokifanyaga ni bora na mimi kwangu siwezi kukisahau. Alichokisema tu, alisema bane akukuaga, lakini inaonekana alifahamisha, aliagiza wale wa OPG pale, akamwambia hivi, mwapatie polisi wawili waende wanawashindikiza, kwa sababu hao wa OPG wa Bujumbura hawana teni, aidha hatuwezi kujua wanawapeleka wapi.
Aliagiza.
Alhamdulillah, walitupa polisi wawili, tukapanda Probox, tukaja, tulipitia pale kwenye mlango wa nyuma, Fabitozi kuna shoot video pale, tukazunguruka mpaka pale kukomine pale kuna kuaga kiongozi anakaaga pale wa kipolisi. Wale wa polisi wakagongesha muhuri pale kwa sababu ya karatasi ya kutoka nje ya mji. So tulipoondoka tukaja, bro, si tuliwahi kusimama hapo kwa studio hapo wakati tuko tunaenda Bujumbura, tukasimama hapo kwa studio, nikamuita Clover.
Yeah.
Sasa Clover kama alikuwa ashapata, kama kwa shajipaka wanja, sasa sikumbuki kwa sababu Clover ni mtu wangu namzoea sana, sasa alikuwa ashapaka wanja, lakini Clover kitu alichokifanya, nilimuita Clover, Clover, akusikia juu ya muziki ya Super Diamond pale.
Yeah.
So wale wa jamaa wakasema umwanya uragiye, wazee wamekaa pale kukaa kama kawaida, lakini kwa sababu wanazoea kutuona na wajui kitu gani tuko na polisi, walijua labda ni washikaji.
Mwanya, yeah. Yeah.
Ikawa safari ya kwenda Bujumbura. Na safari yetu kabisa, kituo cha kwanza kabisa kufika Bujumbura, tulifikia pale Jabe PJP pale juu ya Buyenzi pale ndo tulifikia, ilikuwa jeudi hiyo hiyo tarehe 7, hatukusikilizwa hiyo tarehe 7, tukaingia jela. Baada ya hapo Ijumaa asubuhi kama mida ya saa 2 saa 3 nikaitwa mimi nikahojiwa. Braza, sijawahi kuhojiwa uliua mtu. Mimi sijawahi kuhojiwa hilo swali. Nilikuwa nahojiwa tu hivi, kuna namba iliwahi kukupigia simu. Hii namba wanahitaja 65, wanazitaja zile namba. Hizi namba ziliwahi kupigia simu, tunataka tujue mwanatumikisha hii simu.
Hapo hawajawafunua machoni kipi ambacho kinachowapeleka town. Mnaambiwa hizi namba mnazifahamu tu, hamjui chochote kuhusiana na kitu ambacho kinachojiri.
Hapa Rumonge alitutafsiria kama kisi nilivyokuambia. Walituambia kuna namba iliwahi kupigieni simu. Nadhani niliongea hiyo. Kuna namba ziliwahi kukupigieni simu. Tunataka tujue anaitumia hii namba kwa sababu kuna simu tuko tunatafuta.
Yeah.
Lakini baada ya kufocus zaidi ili nijue nisiende tu Bujumbura tu kibonobono, kwa sababu namshukuru Rumonge, niko na baadhi ya viongozi tulikuwa tunaelewana na walikuwa wananishika kama mdogo wao.
Yeah.
Ikabidi nijiulize mimi ndaenda je tu Rumonge Bujumbura kipumbavu hivi, kama naenda kuuawa au kama naenda kufanywa chochote libaya, kwa nini sisikiongei? Ikabidi nikafocus, wakafunguka sasa wale wa OPG.
Oh, thank you.
Wakanambia bane, kuna namba iliwahi kukupigieni simu. Hiyo namba ni ya mtu wa Bujumbura Gihosha aliyewahi kuuawa. Sasa kuna namba yake iko nafanya kazi. Kwa hiyo tunataka tujue mwanatumikisha hiyo simu.
Sawa sawa, nimeshakupata.
Unaiona hiyo? Na huyo mtu alikuwa ni nani? Alikuwa ni engineer wa Regideso.
Yeah.
Alikuwa anaitwa Robert Jean Claude. Na hapa kiukweli sitaki kuwa mnyonge wa kusema eti mimi ni mind serikali, aidha ni mind mahakama. Braza, mtu yeyote yule anapokosa ndugu yako una haki ya kufanya matohoza, kufanya uchunguzi ili ujue ukweli.
Yeah, yeah.
Na kweli matohoza yalikuwa marefu brother, yamechukua muda mrefu na yamefunga watu wengi. Safari yetu kutoka pale PJP pale, iliwahi kuiambia kipindi mnakuja kule pale PJP, mimi niliwahi kuachiwa.
PGP.
Ya, mimi niliwahi kuachiwa pale PJP kwa sababu waliwahi kusema kwa kuna kiongozi alikuja pale, mimi simfichi kwa sababu mtenda mema atende tu mema, Mungu atamlipa. Honorable Celestin alikuwa mbunge kipindi kile.
Yeah.
Na mbunge unapopata matatizo watu wako wa mkoa wako lazima nende usikilizie.
Lazima ufuatilie.
Hii ni kitu ambayo nitawaomba na viongozi wengine wawe nayo. Kwa sababu mnaweza mkamwacha kijana kwa matatizo, kumbe mkajikuta na mwe mmechangia kumponda, kwa sababu kuulizia kijana amefanya nini kitu kizuri sana. Kama alikosea hukumiwe kwa makosa yake. Kama hajakosea, kama una cha kumsaidia msaidie. Mungu ambariki sana ule mzee baba Celestin, kiukweli amejitahidi sana.
Amin.
Siku ile alifika pale, lakini baada ya kufika pale alikuta kuna ujumbe tushaambiwa na kiongozi wa pale, mwe Banyarumonge mzota. Akasema alhamdulillah, lakini baadaye ka change Wakataka kuchukua maamuzi ya kuniacha mimi.
Mm.
Kubera wewe telefone yagu telefone rimwe, we taha ugende muhira. Umurumuna wawe agume ngaha tube turakurikirana ibindi tuzobimenya imbere, kuko hari abandi tuzobandanya dufata.
Mm.
Kiswarundi, mimi naongea zangu Kiswarundi kama kawaida. So wengine tutaendelea tunakamata kamata mpaka tujue nani anatumia hii simu.
Mm.
Brother, nilikuwa niliondoka.
So kitu ambacho labda kilikufanya wewe ushapewa kwamba wewe unatakiwa utoke, si ndio hivyo?
Go ahead.
Ni kipi ambacho kilisababisha wewe usitoki na kuja nyumbani kusudi umpambanie labda mdogo wako wewe kuhusiana na hili swala, kwa sababu yeye ameshaambiwa kwamba yeye bado safari yake ya jela inaendelea, si ndio? Ila wewe uhuru umepatikana. Ko kipi ambacho kilikufanya wewe labda usitoki uje kumpambania mdogo wako?
Anyway, mimi kwa kipindi ambacho nilichoambiwa go ahead, alikuwepo Ndize, alikuwepo Rujiginya na Honorable Celestin walikuwa pale, walinilaumu sana.
Mm. Mm.
Lakini kila nikifikiria kitu gani kilifanya mimi nisikubali kuondoka kumwacha mdogo wangu, mimi namuona madha.
Mm.
Na nadhani kila ili swali linaponiuliza, kila napokutana na hili swali nafikaga nabadilisha mzuka, kwa sababu mimi nadhani nilifanyaga kile kitu for mother, kwa sababu ya mama yangu.
Mm, kwa ajili ya mama ya. Mm.
Kuna siku moja mama yangu alikuwa alizidiwa na magonjwa, nikawa niko naye mimi na sister mmoja katika masista zangu.
Mm.
Maza akanitia moyo akanambia hivi, kijana nani, akanambia hivi, Detama, mimi muda wote nakufa,
Mm.
lakini nakuomba wapende sana ndugu zako, wajali sana kama vile ulivyokuwa unawajali.
Mm.
Mimi naweza nikasema kwamba siku ile nilishaondoka kabisa, Mwira isharudia ndani.
Mm.
Nikaangalia Mwira ndani, siwezi kumtafsiri kama alikuwa analia, siwezi kumtafsiri huzuni huzuni gani.
Huzuni huzuni fulani.
Brother, nishindwa kumwacha mdogo wangu. Niliwageuka tu nikamwambia hivi, mimi siwezi kumwacha mdogo wangu. Kwa sababu hii kesi ni ya matohoza.
Mm.
Mimi naamini kwa kuwa hakuna kitu ambacho kiko moyoni kimejificha.
Mm.
Wakimaliza matohoza watatuacha sisi wote. Kiukweli na wataka radhi wale jamaa zangu waliokuwepo pale, Ndize alikuwepo pale, Rujiginya alikuwepo pale, Honorable alikuwepo pale. Walibembeleza sana wakanambia twende kwanza. Twende kwanza. Mwingine watamwacha, akamwambia hapana, hapana, nashindwa kumwacha mdogo wangu. Kiukweli ilikuwa ngumu, nikabaki pale. Na ndio ilikuwa safari ya baada ya kukaa pale wiki mbili.
Mm.
Na washukuru watu walikuwa kuja kutuona pale. Watu walikuwa kuja kutuona sana pale.
Mm.
Sana sana sana. Kuna baadhi ya watu walikuwa kuja kutuona pale. Sasa nikataja majina wawili, nikasahau wengine, ikaonekana kama brother manake yesa.
Ulibagua ya.
Lakini kila mmoja alikuja kutuona pale PJP, Mungu amlipe. Kwa sababu kipindi kile nilikuwa naongea na baadhi ya washikaji kwenye simu ambao nilikuwa nazima pale.
Mm.
Unasikia wanasema tuko mdocumentation, tunapigwa sana bro. Mungu ni mwema na Mungu hawezi kuwa binadamu, tumefungwa. Hatujawahi kupitia adhabu yoyote ila hatujawahi kupigwa, na sio sisi tu.
Mm.
Kwa sababu baada ya kukaa pale PJP kwa muda mchache walileta wengine watu tena.
Kwenye hiyo hiyo kesi.
Tena ajabu sasa walitaka tena mkubwa na mdogo kwenye hii kesi, na wenyewe wanaulizwa lile lile swali.
Kwenye hiyo hiyo kesi. Yeah.
Lakini kwa sababu hatukuwa tujuani, kwa sababu ni watu wa vilimani kule, tulikuwa tujuani, tukashtuka tu wanaleta wengine, lakini tukapata tetezi bana, wamekamata watu wengine, labda mmoja wanaweza kaachia.
Mm.
Na ndio kulikuja hiyo sababu ya kusema mwe mnaweza mkaachiwa ili waendelee kufuatilia matoza kwa sehemu nyingine.
Mm.
Lakini kulitokea kiongozi mmoja anasema ati msiharaki kuachiachia watu katika kesi ya matoza kama hii, muendelee mnafuatilia kidogo kidogo.
Mm.
Alhamdulillah, matoza alizidi kufuatiliwa. Tulitoka pale tukaenda kuparke na Angwa, kama unaweza kuona pafahamu Kamenge.
Mm. Yeah.
Parke na Angwa kule hatukusikilizwa, tukawa tunaambiwa eti mwe mwende kwenye gereza ya Kamenge kuzone kwa kusubiria gisi mtapita pale kuparke.
Mm.
Kuzone ya Kamenge tulikaa, lakini pia Wanyarumonge walikuja na Wanyabujumbura pia. Mungu awabariki kila waliofika.
Mm.
Walikuwa wanatufariji japo ni ngumu, roho haipokei. So tulipokaa pale Kamenge tulipokaa wiki, na ndio ilikuwa safari yetu ya kutoka pale Kamenge na kwenda Mbimba.
Mm.
Maisha ya Mbimba yanaendelea ya sikukuti, lakini Mungu ni mwema, tumerejea.
Mm.
So story ni nyingi sana za Mbimba, lakini hii ni safari yetu kutoka Rumonge mpaka tuliingia Mbimba. Tulitoka Rumonge tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka 2024.
Na nne.
Tuliingia Mbimba tarehe 27 mwezi huo wa 3 mwaka 2024.
Mm.
So hapo ndo tulianzia safari sasa ya tunakuwa tunasikia sikia wamekamata, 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 wamekamata hivyo, lakini alhamdulillah Haikuwa mbaya kwa mahakama, haikuwa mbaya kwa sababu wewe unaweza ukatamani yaendelee kufanyika leo na kesho yaishi.
Mm.
Lakini kidesturi ya sheria, aidha tuseme ya mifumo ya kufanya matohoza, hayaendagi gisi wewe unataka.
Yeah.
Yalichukua muda, tulipokuja kufika mahakamani, alhamdulillah, magugu na ngano vikajitenga. So kama unaniona leo hapa, sema alhamdulillah.
Naam, asante sana kwa maelekezo ambayo umetupa kuhusiana na safari yako nzima hadi kufika kule jela kuu, si ndio?
Naam.
Kwa ningependa kuuliza sasa, ili watu labda wajue Detama Hussein ni sababu zipi labda zilizomfanya yeye mpaka sasa kuwepo, maana watu walikuwa waamini. Rumonge mmoja anasema sijui Detama inawezekana kaua kweli, wengine wanaweka kabisa kaua kabisa, si ndio? Ko ilikuwa vipi mpaka nyinyi kuwepo hapa?
Ebane, mimi nataka kwanza nikupe ni hadisi, lakini utashangaa kuona Itamana anajua hadisi. Mimi acha tuache tutoe kwenye hadisi nikuzungumzie. Kwanza mimi sina tatizo na yoyote yule ambaye anaweza kanizungumzia vibaya au kunihisi vibaya. Na ninamwombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu yoyote yule ambaye anaweza kanizungumzia vibaya. Kwa nini? Brother, hii ni Rumonge.
Yeah.
Sije yoyote ile inapotokea, kila mtu ana uwezo wa kuidisserter anavyotaka, kuichambua maana yake. Kwa sababu mimi nilikuwa niko mtu maarufu, aidha naweza kusema mimi ni mtu maarufu. So napokuwa ni mtu najulikana sana, napopatwa na tatizo, kila mtu ana haki ya kuizungumzia anavyotaka yeye. Na hautomlipa ili akuzungumzie wewe vile unavyotaka wewe. Kwa nini? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazungumzwa vibaya mpaka leo. Siku moja nilishangaa kuona tumekaa na mtu ambaye hatuchangii imani, anasema hivi, "Wewe Muhammad sio mtume huyo. Kwanza kwa anapenda penda mademu." Sikia.
Kila mtu anazungumza
Wakati nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna manabii na mitume waliowaga wanawake zaidi ya Mtume Muhammad.
salam. Ya maelfu.
Lakini hili linasaulika, lakini akitaka kumkashifu mtume wa Kiislamu, aidha mtume wa mwisho kwenye hii dunia wa Mwenyezi Mungu, Yesu anatumia tu maneno yake anayoyataka yeye.
Ya.
Ni wewe sasa ndio utavumilia au usivumilie? Mtume wenu mtume gani huyo bana? Kwanza mwe tena nguruwe ndio ilishimbuaga kaburi yake. Unasikiza sana mkashifu mtume.
Ya.
Mwisho wa siku anakuambia ati mtume anapenda wanawake sana. Wakati kuna manabii walioa mpaka wanawake mamia na maelfu na.
Elfu na ya.
So huyu anakuwa na point kwa sababu ya kuchafua imani yako.
Naam.
Aidha unaweza kukutana na Muislamu ambaye sio katika imani ya Ukristo. Unasikia anakuambia hivyo, mtume gani ule Isa? Yesu ni mtume gani? Mtume alikufa hata hana location. Hivyo akikwambia kwa Yesu ni wapi? So ndo mitume au brother wako unajadiliwa.
Ya.
Nataka kumaanisha kitu gani? Brother, hata mimi lingetokea kama tungelikuwa mtaani siku ile ya tarehe 7, tarehe 8, tarehe 10. Ebane, Mabango alichukuliwa, Ido amechukuliwa, ebane Golden amechukuliwa, amepelekwa, inasemekana. Ningelikuwepo mkundi, miongoni mwa kundi, kama sikujaliwa busara, ningeamini yale ambayo nayosikia.
Ya.
Detama Hussein, mimi nilikuwa kwa kipindi kile, kila nilichokuwa nakifanya kilikuwa na trend. Kama una kumbukumbu.
Najua.
Unaweza ukafanya show wewe is trend, nikifanya show mimi na trend.
Lazima ende viral.
Unaweza ukaandaa chochote kile unachojifikiria kisiendi, nikikifanya mimi kinaenda.
Ya.
Na katika kipindi kile watu wakawa wanahisi labda mimi natumia ndumba. So kweli nilikuwa najifikiria usivamie shughuli ya kufanya tarehe 1 unaifanya tarehe 30.
Big head, ya.
Kila shughuli tusidanganyane iko na kalendrie.
Ina wakati wake.
Kila shughuli na hapa ndo kwenye watu wengi wanafeli. So kwa sababu mimi wakati ule nilikuwa trend, ukitaja sherehe harusi ni mimi, sijui msikitini kuna shughuli ni mimi, sijui kina mama ni mimi, sijui studio ni mimi, show ni mimi, mipira ni mimi.
Ya. Ya.
Brother, wewe ulitaka habari yangu wasizungumzie kwa nini? Hao watu msiwalaumu.
Ya.
Hata mimi kiupande wangu sina lawama nao kwa sababu mimi sijawaumba. Kwa sababu hata mimi ningelikuwaga ikamtokea Mabango hiyo issue, na mimi ningekuwa bana, ni kweli Mabango kweli aliua.
Ya, lazima ungedis. Ya.
Sasa aliyesema mimi nimeua, Mungu amsamee. Kama anaona ni rahisi kuua, kama anaona yeye kuua ni rahisi, Mungu amsamee. Lakini atakayezamiria kwa bifu zake, kwa chuki zake binafsi, kwa sababu watu wako na chuki za kununua.
Ya.
Siku tatu tunapelekwa Bujumbura Ramadhani. Msikitini tunapigwa mawaiza, tumtaje Mwenyezi Mungu kwa sana. Watu wakishuka wanamtaja Detama kwa sana.
Ya.
Ilitokea hiyo sikuwepo.
Ya.
Kwa hiyo watu walikuwa wanapata dhambi bila kujijua.
Kama ni rahisi kuua, waendelee kuongea. Lakini kama sio rahisi kuua, wamtake Mwenyezi Mungu msamaha. Hii si bembelezi. Mimi na Mungu wangu tunajuana, wenyewe na Mungu wao wanajuana.
Yeah.
Ila ukweli ni kwamba ni habari za kusikitisha, ni habari za kukata tamaa, ni habari za kukatisha tamaa, ni habari za kugawanya watu, kwa sababu kitu miongoni mwa vitu ambavyo sitaki kuvisikia ni mtu anakuja pembeni yangu ananiambia bana, si unaona kama fulani alikuwa anakuzungumzia sana.
Yeah.
Yeye ndio alikuwa promoter wako, mimi sitaki kujua. Kwa nini sitaki kujua? Kwa sababu unaweza ukajikuta unachukia watu wote. Ila ukweli tu ni kwamba mtihani ulionikuta umenipa mafunzo ya kuishi na kila mtu.
Yeah.
Nilipopatoka mimi, aminia, mimi nimesoma école secondaire, mimi nimetoka chuo sasa.
Yeah.
Kwa hiyo kama nimetoka chuo, acha tu prove kile ambacho tulitonufaika gerezani, tutaishi vipi? Na ndio maana utaangalia posti yangu ya kwanza kabisa wakati natoka gerezani, nilisema hivi, chukueni kode hiyo nakupa.
Yeah.
Nikatia 2 4 4 3 4.
Nakumbuka niliona kwenye status.
Watu waliniuliza hii kode ni kode gani? Nikamwambia bana, chukueni hiyo itakusaidieni maisha. 2 4 4 3 4. Wewe uliipata?
Niliona kwenye status.
Ulielewa hiyo kode?
Siku understand kitu hata kimoja.
Ni sala 5 kwa siku. Usisumbue vichwa sana.
Alfajiri saa 6, saa 9, 12.
Rakaa 2, rakaa 4, rakaa 4, rakaa 3, rakaa 4.
Yeah.
Ishi katika hizo tu utakuwa umemaliza. Kwa hiyo kiufupi tu ni kwamba mimi sikuona maajabu wala sikusikitika kuona kwa kwamba nazungumziwa nimeua. Brother, hii dhambi ya kuua kuimpa mwenzako ni rahisi. Kuitoa sasa wewe uiondoe, uikiri kama nimekosea ni ngumu.
Yeah.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awasamee watu wote waliopotosha watu kusema kwa kwamba mimi nimeua. Mimi sijaua, siwezi kuua na isitokee. Kama Mwenyezi Mungu katika makadara yake anaamini kuwa naweza nikatokea mimi kuua, aniue kabla sijafikia mimi kuua inshallah, kwa sababu itakuwa bora, nitakuwa nimepukana na lile dhambi. Juu kuua ni dhambi zito sana, lakini kufa ni ibada, kwa sababu kila mtu atakufa.
Sana.
So nisije nikachukua dhambi ya kuua, bora nitangulie kuniua.
Yeah.
Kwa hiyo hizo zote zilikuwa ni zile trending ulizokuwa unasikia.
Yeah.
Yeah.
Na kuna somo gani ambalo umejifunza sasa hivi kipindi bado upo jela na mpaka sasa upo hapa?
Kipindi niko jela na kipindi niko uraiani, kitu ambacho nimejifunza kutokana na mtihani wangu, hujafa hujaumbika.
Yeah.
Aliyemaliza safari ya maisha ambaye yuko kwa Rachinyika, mtu aliyefariki kiukweli amemaliza safari.
Aliyefariki huyo.
Kama hujafa hujaumbika bro, kama hujafa hujamaliza safari.
Hujaumbika.
Uwe mwanamke, uwe mama, uwe baba, uwe mzee, kama hujafa safari haijaisha, kwa sababu muda wowote, wakati wowote ule, mitihani yoyote ile unaweza kukukuta. Na mitihani yenyewe sio mingine, mitihani mitatu kwenye maisha, taka ustaki, hauna gisi ya kuyaepuka kama Mungu akuepusha. Mtihani wa kwanza ni kwenda hospitali. Kama bado uko mzima, muda wowote unaweza ukaenda.
Yeah.
Kwenda gerezani, muda wowote kama bado uko hai unaweza ukaenda.
Lazima utafika. Yeah.
Sehemu ya tatu ni makaburini, kuzikwa.
Yeah.
Kufa na kuzikwa. Yaani hivi vitu vitatu hauwezi kuepuka kama Mungu hajakuepusha navyo. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo mimi nimejifunza na nimeona kwamba tu korachi hizo za ujisangi mbele. Wapo watu ambao walikuwa na mimi vile ambavyo sivyotegemea wewe. Lakini pia unaezani ndiye sie. Yes sir.
So mimi naweza kusema kwamba Kamanda DETAMA Hussein kashatupa mwelekezo, japokuwa hakutaka kuongelea zaidi na zaidi, kuchimba ndani na ndani, lakini na imani ya hatua yake ya kwanza mpaka ya pili, ya tatu, mpaka sasa kufikia hapa ameielezea. So Hussein DETAMA, ni nani au ni nini kilikupa uvumilivu kipindi upo kule ndani?
Naam.
Yaani kukupa ujasiri wewe upo mle ndani ya ni nani au ni kipi labda?
Hiyo code. Ujasiri wa mimi kuwa mle ndani. Ujasiri wa mimi kuwa mle ndani na nikapata ujasiri wa kutulia. Bro, kode ile ile.
Sala tano.
Ukitaja sala tano ni kama vile unaifafanua. Ipige tu kikode hivyo hivyo 2 4 4 3 3 4.
2 4 4 3 4. Ya.
Sala tano zinaweza zikakupatia faraja katika kila njia. Yaani hata ukisema unasikia tu kama vile il faut aimer les hommes qui te critiquent parce qu'il fait ta publicité sans le savoir. Hii ni Kifaransa. Kila siku usichukiage hata mwenye kukuongelea vibaya, kwa sababu unaweza kuwa unafanya matangazo yako bila kujua. Anyway, ili kuitangaza dini sio rahisi, kwa sababu waliosababisha mpaka dini enee dunia nzima leo wanayoyapitia ni mazito sana. So Japo sisi tunatangazwa katika sifa mbalimbali, tunachafuliwa, lakini ndio hivyo. Sasa kama mimi Mwenyezi Mungu amenipa mtihani wa kufika gerezani na wa kuzungumzia nimeua, huyo ni Mungu ndiye amenipa huo mtihani. Nasubiri tu yeye anilipe, kwa sababu Mungu ameahidi kuwa azulumu. Na kama nimepitia mtihani na Mwenyezi Mungu anamlipa kila aliyedhulumiwa, mimi nasubiri tu Mungu anilipe tu.
So thank you. Una kipi cha kushauri jamii kwa sasa kuhusiana na matatizo ambayo yaliyokukuta na kuhusiana na vitu ambavyo vilivyokufanya wewe mpaka kuingia mle ndani?
Ya jamii.
Tunazungumzia social media, mitandao hii, simu, si ndio?
Naam.
Ni kipi labda?
Anyway, kitu cha kwanza ambacho naweza nikashauri jamii, brother, hii kitu niliwahi kuiongea hata pale Mbimba. Kama utakuwa na kumbukumbu, japo haukuwa na access ya ku shoot. Watu tujifunze kutumia ulimi zetu, ndimi zetu kwa wingi. Ulimi, tujifunze kutumia ulimi.
Namna ya kuongea.
Ya, usivamie tu kuongea ongea kitu ambacho wewe unaona kabisa kama una uhakika nacho unaongea. Tujifunze sana kutumia ulimi. Kwa sababu ulimi unaweza ukatuingiza peponi au unaweza ukatuingiza motoni. Chukulia tu kama wewe ulikuwa promoter namba 1 kuhamasisha Detama aliua. Wewe chukulia hii dhambi ni ya kiasi gani?
Kubwa sana.
Sawa. Kama mimi nimeua, Mungu ataniuliza. Kama sijaua, wewe umesema mimi nimeua, wewe utanilipaga nini? Siku ambayo wanasema tutadaiana tulipane, bana huyu alinizulumu, ali ya itakuwaje?
Musi wimera.
Sawa. Twende hivi, tushauri jamii tu kwa kwamba tuishi kiumakini. Kama kisi umeahidi, umesema vipindi vitakuwa na mapati.
Itakuwa sekta nyingi, itakuwa part 1, part 2, part 3.
Kwa sababu niko na mengi sana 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 ya kuwashauri vijana wenzangu.
Yeah.
Lakini kwa ujumla tu bro, mtu yeyote yule ambaye atasikiliza hii interview, kuweni makini kununua simu za okazio.
Shortcut ya.
Simu za okazio zinafunga sana. Nadhani kwa ushahidi unaweza kuwa ushaga kutana, kuna kesi pale polisi, mtu alinunua simu ya okazio, kuna burana sijui iliibiwa. Je, kama ulinunuaga simu ya okazio kama mwenye nali kufaga ukakamatwa itakuwaje? Kwa hiyo tujifunze, hata kama tukinunua simu za okazio tuache kugaili, aidha kuona kuwa kuandikiana ni ushamba. Ukiona unanunua simu ya okazio, andikiana na mtu, muandikiane basi, kwa sababu hata kadishati ka kuandikiana.
Yeah.
Naam. Kwa hiyo kwa jinsi unavyozungumzia kuhusu ushauri, kiukweli ushauri ni mwingi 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 sana. Mimi nimetoa tu mfano, ukitaka kununua simu ya okazio, kwa sababu mimi jela nimeona watu wengi ambao wapo tu kisa kununua simu ya okazio. Lakini pia vijana wenzangu, nimesema kama nikijaliwa kupata nafasi, wallahi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sio kwa ajili ya kutafuta urafiki nao. Naweza nikakaa nao nikawapa nasaha vitu vingi sana, kwa sababu kuna maisha ambayo tunaishi hapa, inaweza ikawa wewe, inaweza ikawa kameramani kule, inaweza ikawa mimi. Hayo maisha tunayaishi, lakini wapo wenzetu wako jela kwa sababu ya yale maisha. Wao wanaona ni kitu cha kawaida. Lakini pia katika mji wetu wa Rumonge, mimi naweza nikasema tushukuru dini ya Kiislamu kwa sababu watu wengi nilionaga wamebebeshaga mamimba walimaliza kifamilia. Kuna wengine wamaliza kifamilia bro. Wapo wenzetu ambao wako kule wamekaa miaka 25, wengine miaka 30
Ya mimba.
kwa sababu ya mimba. Wanapenda imbuluku, ndio mimi napenda kuzipa maIKA ya imbuluku ni kitu cha kuogopea sana, kwa sababu ukipenda sana imbuluku, kuna vijana wengi sana ambao kisa demu wako gerezani bro. Sasa wewe kama utaona wewe hauwezi kufikiwa na hilo, wewe jipige kukifua tu. Ndio mimi nikasema hisi ni saka, kwa sababu bado uko mzima na alijakufika jambo. Bro, surprises zimetokea hapa ni nyingi. Hata mimi gerezani kwa nazisikia baadhi ya surprise nashtuka. Fulani ametutoka. Sasa mimi nilimkangia Mungu mayai ila asinichukue.
Yeah. No.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu bado angali ananipa uhai kwa sababu anajua sijamaliza safari yangu katika muda alionipangia kuwa duniani. Kwa hiyo tuepuke sana baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikatufikisha gerezani. Watu tunaweza tukaizungumzia serikali vibaya, mahakama tukaizungumzia vibaya, lakini brother, watu wengi wako gerezani wana makosa. Haswa vijana wenzangu nilikuwa nikikaa nao misikitini, sehemu mbalimbali, wanakiri live kwa kwamba bwana, mimi kweli bwana, kwa sababu ya fulani, ni demo alikuwa anaitwa Anita, ni demo alikuwa anaitwa Mary. Kwa hiyo anakiri.
Lakini deja ishakuwa iko mkondamnation, inabidi aitumike.
Yeah.
Kwa hiyo ukweli tu ni kwamba vijana wenzangu wajiepushe sana na hivi vitu. Ya, acha kuchezea mwanafunzi. Unaweza kuwa uko unamchezea kwa huyo muda kwa sababu hujakamatwa au kwa sababu hujaingia kwenye 40, unaona kama wewe ni mjanja. So mimi niseme tu kwamba nimejifunza vingi, na katika nasaa mimi nitatoa nasaa nyingi sana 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 sana, lakini yes sir, nasaa ni nyingi ndugu yangu, nasaa ni nyingi, na nadhani kama tutajaliwa kupata nafasi tunaweza kuzungumzia neno nasaa tu, tunaweza tukatoa nasaa kwa sababu ili nasaa zifike kabisa na kila mtu aone kama ameguswa. Inabidi niwe nazungumza katika pointi hii kwa sababu gerezani kuna watu wengi. Na watu wengi mimi nilikuwa naishi nao kama ndugu. Na kila mmoja nilisikia matatizo yake. Naweza nikatoa ushauri kuanzia kwa dereva, nikatoa ushauri kwa kijana mwenzangu, nikatoa ushauri kwa